Elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court.
Matamshi ya jana ya balozi wa Marekani humo nchini Meg Whitman katika ufunguzi wa kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Uasin Gishu yalimkera kinara wa Azimio Raila Odinga.
I want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If maandamano can lead to a dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano.
Odinga ambaye leo amelihutubia kongamano la ugatuzi amemtaka Whitman anyamaze kuhusu masuala ya taifa, huku akimtaja balozi huyo kama tapeli. Odinga pia ametishia kuanzisha juhudi za kumlazimisha Meg Whitman kuondoka nchini.
Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country.
Muungano wa Azimio kwa muda sasa umelalamika kuhusu kimya cha mabalozi kufuatia ukatili wa polisi wakati wa maandamano. Raila ametetea na katiba ya sasa wa Kenya wanayojivunia imefaulishwa na maandamano.
That this katiba that we have is a product of maandamano. And I also want to remind that if maandamano can help the families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with maandamano.
And we thought that she came out as a great marketing agent for Kenya, being the ambassador to the United States, of the United States in Kenya. And therefore, it is unfortunate that the Prime Minister, former Prime Minister, would find her as rogue, as he has stated, and tell her to shut up. You'd expect that an ambassador who lives in Kenya, who is representing our country in Kenya, must of necessity support that country where she comes from.
It's actually quite unfortunate to hear a man at such level talk about an ambassador and tell an ambassador to shut up. Perhaps it's time for me to tell Mr. Odinga to shut up.
Viongozi wengine wa Azimio waliohudhuria kongamano la ugatuzi walimshutumu balozi Meg Whitman.
Kenyan politicians and diplomats have never taken such positions on American elections, imperfect and indecisive as they have been, from the Bush, Al Gore to the Biden, Trump.
Our foreign friends and our foreign partners to get involved in those domestic conversations. We appreciate the support they have given us in the past, and what we are calling upon them is to continue to be consistent. Some of the rights that are being trampled upon in Kenya are rights that were borrowed from the US Constitution.
Upinzani unahoji ni vipi Whitman anasifu demokrasia ya nchi huku waandamanaji wanaotekeleza haki yao wakikandamizwa.
This regime has actually criminalized legitimate rights of the Kenyan people to demonstrate, to picket and to assemble.
Wanashikilia kuwa balozi anatumika kuendeleza kile wanadai ni udikteta wa Rais Ruto. Martin Opio, Runinga ya K24.